Jambo mpenzi mtazamaji wa hii channel yangu inaitwa Prince Jack Kenya. Nimekuja na video nyingine leo kukuambia shukuru Bwana siku zote za maisha yako. Haijalishi unachopitia, wakati mwingine kuanga mambo yakiwa sawa sawa na sisi ndio tunakumbuka kumshukuru Mungu, lakini mambo yasipoenda jinsi tunavyotaka sisi wanadamu, hawa hatumshukuru Mungu. Hiyo kipindi inakuanga ni ya kulia, hiyo kipindi inakuanga ni ya kujuta, na hiyo kipindi inakuanga ni ya kumuuliza Mungu kuona kama Mungu amekusahau. Lakini kuna siri moja nilikuja kufahamu. Kuna siri ambayo iko katika kushukuru Mungu katika hali zote. Watu wengi huwa hawafahamu kwamba wakati unapitia changamoto, wakati unapitia dhoruba za mawimbi, unapochukua muda wako kumshukuru Mungu, Mungu huanga anaona ukiwa Mungu huanga anakutazama na jinsi nyingine ama na njia nyingine, na anakuja anakuokoa na anakuja anakutimizia haja za moyo wako. Ngoja nikuambie, kuna tofauti ya wale watu hushukuru kwa kila jambo na kuna tofauti ya wale watu hushukuru tu mambo yakiwa mema. Hata wewe ukiwa kama mwanadamu, nataka nikuulize swali tu moja kidogo. Una rafiki mwenye anakuja kwako wakati mambo ni mazuri, na lakini mambo yakiwa mabaya anakutoroka. Lakini uko na rafiki mwenye ako pamoja nawe katika kila jambo, katika kila hali. Wewe kama mtu binafsi, ni rafiki yupi unayemuenzi ama ni rafiki yupi hata ukiwa na zawadi unaweza mpatia? Huyu wa kukutoroka wakati wa shida, huyu wa kukutoroka wakati mambo yamekuwa magumu, ama huyu rafiki ambaye anasimama pamoja nawe? Kawaida jibu ni huyu rafiki anasimama pamoja nawe, mambo yawe mazuri, mambo yasiyo mazuri. Huyo ndiye rafiki ambaye hata wewe kama mwanadamu unaweza simama naye na unaweza mpa zawadi yako, na huyo ndiye rafiki unaweza mtambulisha na kumtambulisha kama rafiki wa dhati. Hivyo hivyo ndivyo inakuanga katika maisha yetu na Mungu. Wakati mambo yako mazuri, tunakumbuka Mungu, tunamshukuru, tunamsifu, tunamuimbia, tunaposti hadi pale Facebook, pale Instagram na kuweka WhatsApp status, jinsi Mungu ni mwema. Lakini mambo yanapotuendea kinyume, lakini mambo yanapotuendea jinsi hatutaki, tunaonyesha Mungu mgongo, tunaonyesha Mungu mgongo, sijui kama ni Kiswahili sanifu, ama tunaanza kunungunika kuhusu Mungu, tunaanza kuona Mungu ametusahau. Wakati mwingine watu wengine wanaenda hadi hatua ya kumtusi Mungu. Lakini ngoja nikwambie, hiyo yote ni bure na hiyo yote haina faida. Hata mambo yasipoenda jinsi unavyotaka, hata mambo yasivyoenda kulingana na mapenzi yetu, shukuru Mungu, kwa sababu ukimshukuru Mungu kwa hali zote, ukimshukuru Mungu kwa kipindi chote na kwa kila jambo, Mungu ataona kitu cha dhamana katika wewe, na Mungu atapendezwa na wewe, na Mungu ataweza kukuokoa, na Mungu ataweza kusikia ombi lako, na Mungu ataweza kukutimizia haja za moyo wako. Kwa hivyo nimefanya hii video kukuambia kwamba shukuru Mungu kwa hali zote, mambo yawe mazuri, mambo yasiwe mazuri, shukuru Mungu. Mambo yaende vile tunataka, mambo yasiende vile tunataka, shukuru Mungu. Kuna watu wengi katika Biblia ambao tuliona katika kila jambo walishukuru. Na tukiangalia watu wengi katika Biblia, hata mambo yasipoenda kulingana na venye walikuwa wanataka, walishukuru Mungu. Na Mungu katika hizo shida zao akaweza kuja kujidhihirisha katika maisha yao. Kuna huyu mmoja anaitwa Paulo na Sila. Paulo na Sila tunakumbuka walipowekwa katika gereza, walichukua hatua na muda wa kumsifu Mungu. Walimwimbia Mungu hata wakiwa gerezani. Naye Mungu akajitukuza, akatuma malaika wake, akaja akaweza kuwaokoa. Ni watu wangapi wakiwa katika gereza, imprisonment ya maisha? Na imprisonment yaweza kuwa ya mambo mengi. Si lazima ufungwe katika ile gereza tunajua. Yaweza kuwa umefungwa katika gereza la umaskini. Yaweza kuwa umefungwa katika gereza la magonjwa. Yaweza kuwa umefungwa katika gereza la kuchukiwa. Yaweza kuwa uko katika gereza la kukataliwa. Yaweza kuwa uko katika gereza la kukosa kazi. Wangapi wakiwa katika hiyo gereza yenye uko saizi mimi sijui, unachukua muda wa kumwambia Mungu, najua haya yote yanatendeka kwa sababu, na ninajua wakati wako ukifika utakuja kujidhihirisha na utakuja kunitoa katika hali hii. Wangapi wanafanya hivyo? Ukifanya hivyo, nakwambia itampendeza Mungu na ataweza kukuja kukutoa katika ile hali, ataweza kuja kujidhihirisha katika hilo jambo unapitia. Watu wengi wako katika wana wa Israeli. Wana wa Israeli walipokuwa jangwani, walipokuwa wakipitia dhoruba na mawimbi, walikuwa wananungunika, kunungunikia Mungu, kumwambia Musa, afadhali wewe na Mungu wako hamngetutoa Egypt. Na kumbuka Mungu ndiye aliwatoa Egypt awapeleke katika Canaan, shamba la ahadi lenye alikuwa ameahidi baba zao, shamba la asali na maziwa, shamba ambalo watakuwa na uhuru, shamba ambalo hawatakuwa wakifanyishwa kazi za mateso. Lakini juu wanapitia jangwa na Mungu akikutoa katika point A to point B, Mungu akikutoa katika maisha yako akupeleke katika hatima ya maisha yenye anataka uwe nayo, pale katikati ni safari, pale katikati ni jangwa, pale katikati kuna masaibu na matatizo mengi. Lakini walinungunika, wakanungunikia Mungu na wakamkasirikia Mungu. Hata wakaanza kutenda matendo ambayo yanamchukiza Mungu na wakachukua njia zao, wakaacha kuongozwa na Mungu. Lakini Mungu alikasirika na Mungu akaweza kuwamaliza wote. Ni watoto wao tu kama Joshua na Caleb waliweza kufika Canaan, lakini mababa zao wote waliangamia pale jangwani na Mungu akabaki kuwa Mungu. Kwa hivyo kumnungunikia Mungu, kumkasirikia Mungu hakutafanya Mungu asiwe Mungu. Mungu ni yule yule jana, Mungu ni yule yule leo, na Mungu ni yule yule kesho. Ni Mungu asiyebadilika. Ndio maana huu wimbo huwa anasema, wewe ni Mungu haubadiliki, wewe ni Mungu haubadiliki, tangu zamani haubadiliki, tangu zamani haubadiliki. Wewe ni Mungu haubadiliki, wewe ni Mungu haubadiliki, tangu zamani haubadiliki, tangu zamani haubadiliki. Mungu ni Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho. Na kila kitu ambacho huanga kinatendeka katika maisha ya mwanadamu, Mungu anajua. Hakuna kinachomtoka Mungu na nyuma. Kila kitu kinachotendeka katika maisha yako huwa kinamtoka Mungu na mbele, na kila kitu hutendeka kwa sababu. Romans 8:28, Warumi 8 mstari wa 28 yatuambia kila jambo hutendeka kwa sababu. Unapopitia magonjwa na masaibu kuna sababu. Na jambo la maana unaloweza kufanya ni kumshukuru Mungu na kumuomba Mungu ajidhihirishe katika maisha yako. Muulize Mungu, kuwa mtu wa kuongea na Mungu. Muulize Mungu, ninayopitia ni kwa mpango wako ama si kwa mpango wako? Kama Mungu ataku, na ninajua Mungu ni mwaminifu. Ukiwa mtu wa mzoefu wa kuongea na Mungu katika maombi kila wakati na unakuchukua muda wako kusikiza Mungu, Mungu anaweza nena nawe kupitia neno lake. Mungu anaweza nena nawe kupitia occurrence or incidences that happen in your life or nature occurrence or something like that. Njia za Mungu za kunena pamoja nasi ni tofauti. Anaweza nena nawe kupitia mtu, anaweza kutumia mtu, anaweza nena nawe kupitia neno lake, neno kutoka Biblia, anaweza nena nawe kupitia tafsiri, anene na nafsi yako. Njia za Mungu, kuwa mtu wa kunena na Mungu, kuwa mtu wa kushukuru Mungu katika hali, mambo yawe mazuri mshukuru Mungu, mambo yawe si mazuri mshukuru Mungu, ujapopitia katika magonjwa mshukuru Mungu, kwa sababu inatupasa kushukuru Mungu katika hali zote, inatupasa kushukuru Mungu katika jambo zote. Na ukimshukuru Mungu na kuambia Mungu atakuja ajidhihirishe katika maisha yako. Kuna video niliwatch ya Nigeria, na Nigeria ilinifunza sana. Ilikuwa watu wanne walikuwa wanaenda kumuomba Mungu. Wa kwanza alikuwa msichana mrembo sana wa miaka 26, alienda akamulilia Mungu na alikuwa mwaminifu, walikuwa wote walikuwa wanaenda kanisa, wanafuata kanisa na walikuwa waumini. So huyu msichana akaenda akamwambia Mungu, Mungu tazama mimi ni msichana mrembo, Mungu tazama mimi na umenipa sura nimependeza. Yes, Mungu umenipa sura nimependeza. Mungu tazama, lakini mbona hujanipa mume? Mbona hujanipa mume? Huyo msichana akacomplain, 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 akacomplain. Unajua Mungu akaambia malaika wake, ni video niliwatch. Mungu akaambia malaika wake, oh, huyo ni nani analia? Ni Janet. Jibu maombi yake baada ya miaka 3. So huyo msichana akawekwa katika list, maombi yake itajibiwa baada ya miaka 3 ndio atapewa mume. Mwingine akakuja pale akaambia Mungu, tazama nimekuomba kazi, Mungu tazama nimekuwa nikijitolea fungu la 10, nimekuwa nikijitolea haya na haya, mbona hunipi kazi? Kwani mimi si kama wale wengine? Tazama yule hajaokoka, tazama sasa ako na kazi mimi. Mungu akasema jibu maombi yake baada ya miaka 2.5. Mungu ana authorize malaika aweke kwa record, huyu maombi yake yatajibiwa baada ya miaka 2.5. Akaja mwingine pale sasa, huyo alikuwa kipofu haoni. Akakuja akaiba wimbo wa kumtukuza Mungu, akamwambia wewe ni Yahweh, wewe ni Mungu, hubadiliki kama huo wimbo nimeiba. Akamtukuza Mungu, akamtukuza Mungu, akamshukuru Mungu kwa wimbo, akamsifu Mungu, akamwabudu Mungu. Unajua Mungu Sifa zake zikamwamsha katika kiti chake cha enzi. Mungu akakaribia, uwepo wake ukakaribia huyo mtu kusikiza. Huyo mtu venye aliimba na kumsifu na kumwabudu huyo Mungu, hizo huwa kuabudu kwake na kumshukuru Mungu kukafanya uwepo wa Mungu uweze kushuka, kwa sababu unapomwabudu Mungu, unapomshukuru Mungu, uwepo wake unashuka. Uwepo wa Mungu ulishuka, na papo hapo immediately instant miracle ikafanyika, na huyo Mungu mtu akafunguliwa macho. So tunapoenda katika maombi, acha wakati mwingi kupeleka complaints kama hawa wawili walipeleka complaints. Enda umshukuru Mungu, mwambie Mungu, ninajua mimi ni mgonjwa, ninajua nimekuwa na hii ugonjwa miaka 2 na 3, na ninajua unatendeka kwa sababu, lakini leo sijakuja ku complain about huu ugonjwa wangu, sijakuja kuteta kuhusu huu ugonjwa wangu, nimekuja kukushukuru kwa sababu ulijua tangu nizaliwe, ulijua tangu mwanzo wa dunia nitagojeka, na ulijua mimi siku yangu ya kupona. Nimekuja kukuibia, nimekuja kukushukuru katika hii hali napitia, haijalishi napitia changamoto ipi, lakini leo nimekuja kukushukuru, lakini leo nimekuja kukupa sifa. Jiachilie mbele za Mungu, mshukuru kwa sababu ya hiyo hali unapitia. Ngoja nikwambie, utagusa uwepo wa Mungu, na wakati mwingine watu wengine hata Mungu atakuponya instantly. Lakini juu wengi wenu mmefungia baraka zenu juu ya kila wakati huaga hamtazami baraka zenye Mungu amembariki. Kila wakati mkimwendea Mungu malalamishi, malalamishi, malalamishi. Utachukua siku gani muda wa kumshukuru Mungu, wa kwenda mbele za Mungu? Usiende kumuomba kitu. Unajua sisi wote tumezoea kila wakati ukienda kwa Mungu, Mungu anajua akikuja ni kuomba. Hata wewe ukiwa na rafiki akikuja kila wakati ni kuchukua deni, kukopa, kukopa, kukopa. Huyo rafiki itafika mahali umkwepe ama umtoroke, ama huyo rafiki ukimwona sasa hutaki story zake. The same way na Mungu wetu, hata kama Mungu wetu ni mwaminifu hachoki, lakini achaga kila siku ukienda kwa Mungu ni kuomba, malalamishi, malalamishi, malalamishi. Siku moja chukua muda, enda kwa Mungu bila kuomba kitu, enda kwa Mungu bila kupeleka malalamishi. Chukua muda uende kwa Mungu umwambie, nimekuja leo kukushukuru, nimekuja leo kukushukuru juu niko na afya, nimekuja leo kukushukuru juu niko na uhai na uzima. Na ninajua nikiwa na uzima, yale yote natamani, kama ni gari, kama ni kwenda Marekani, kama ni mchumba, yale yote natamani, as far as I'm living, najua unaweza jidhihirisha kwa wakati wote. Siku 1000 kwa Mungu ni siku moja. Yaweza kuwa umegoja miaka mingi, lakini unajua mtu mwingine anasema nimeomba mchumba miaka 10 Mungu hanipi. Imagine hiyo miaka 10 kwako, kwa Mungu ni kama second 5. Second 5. Juu 1000 years to God is one day. So you can just do as the sum of 10 years that you have been waiting for God to compare to 1000 years. So it means that hata kama umeomba Mungu akupe gari, kazi, mchumba, whatever, kwa hiyo miaka yote, kwa Mungu ni masaa ama si masaa, masekunde. So Mungu anaweza jidhihirisha kwako kwa muda wowote. Yaweza kuwa umeomba kwa muda, lakini ile siku Mungu ataangazia jicho la huruma maishani mwako. Umengoja miaka mingi, lakini utashangaa, utashangaa na utashangaa, na utaanza kujuta yale yote ulimpigia Mungu kelele, pale pote ulikata tamaa juu ya Mungu, utaanza kujuta. Badala ya ufike hiyo kiwango cha kujuta, juu Mungu akiwa amejidhihirisha kwako juu ulidhania hata kuja. Saa hizi chukua muda, nenda kwa Mungu, usipeleke malalamishi, mshukuru Mungu na mwambie Bwana, nimekubali katika hali yenye niko saa hizi, na uliniumba kwa sababu na ninajua niko hivi kwa sababu nimekushukuru. Na ukibadilika kutoka yule mtu wa kucomplain kila wakati na ukuwe mtu wa kushukuru. Ukigojeka mshukuru Mungu. Mambo yakiwa mazuri mshukuru Mungu. Ukienda kazi ukose kazi mshukuru Mungu. Ukipigwa kelele kazini mshukuru Mungu. Ukiwa mtu wa kushukuru kila wakati, na kwambia maisha yako itabadilika kutoka negativity hadi positivity. Utaanza kuona positive things zikihappen katika maisha yako. Nitamaliza na wimbo unasemaga, shukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni, shukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni, shukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina.
Shukuru Bwana kila wakati kwa sababu inatupa sisi wanadamu kumshukuru Mungu siku zote za maisha yetu. Ningeomba usubscribe to this YouTube channel, share this content, share hii video, uweze kuilike, share na subscribe. God bless you. Mungu awabariki sana.